Jina la Yesu libarikiwe sana. Katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 4 tunasoma kuanzia mstari wa 2. Biblia inasema, Wakolosai mlango wa 4 kuanzia mstari wa 2 unasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, akina mchungaji Kamene, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, ili tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili niidhihirishe kama inipasavyo kunena. Mungu libariki neno tena katika jina la Yesu, tuseme amen. Jioni ya leo ni nzuri kwa sababu Mungu anataka kusema na sisi. Jioni ya leo tunakwenda kutafakari ujumbe unaoitwa maombi ni maisha. Kama umekuja na kalamu na daftari utafurahia, utaenjoy sana. Lakini kama hujaja na kalamu na karatasi na daftari huwezi kuenjoy sana, ila labda asubuhi. Ujumbe ambao tunakwenda kuangalia unaitwa maombi ni maisha. Maombi ni maisha. Mtu ambaye hana maombi ni sawa na samaki aliyetolewa ndani ya maji, akatolewa ndani akawekwa nje. Hata kama ni bingwa wa kuruka ataishia. Unajua hakuna bingwa wa kuruka na kuteleza na kupiga sarakasi kama samaki. Mazoezi anayoyafanya kwenye maji ni mazoezi ya nguvu sana. Ndio maana hata waogeleaji wana stamina kuliko yoyote. Hata akitoka huko kama kule ana uwezo, huku usigombane naye wala usishindane, usikaribiane naye. Mtu mwenye mazoezi ya ndani ya maji. Kwa sababu ana pumzi ya kutosha na nguvu ya kutosha na uwezo wa kutosha. Kwa mtu ambaye hajazoea muda, akiingia kidogo tu ameshachoka, viungo vyote vimeshachoka, hawezi kufanya chochote. Sasa mtu ambaye hana maombi ni sawa na mtu ambaye hana maisha. Anafananishwa na samaki aliyetolewa ndani ya maji akawekwa nchi kavu. Hata kama ni bingwa wa kuruka sana, ataruka, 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 baadaye ataishia. Maombi ni jambo la kudumu, ni swala la kudumu. Na kwa sababu ni swala la kudumu, nasema dumuni sana. Kudumu tu angesema dumu ingetosha. Lakini anasema dumuni, alafu anasema sana katika kuomba. Mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Alafu sasa mkituombea na sisi. Huyo mtu aliyekuwa naomba aombewe. Ukisoma mwandishi wa haya mambo kwamba alikuwa ni Paulo, na Paulo naye alikuwa anahitaji aombewe. Mkituombea na sisi. Kuna vipengele nitavizungumza kabla sijaendelea na ujumbe wangu, ujumbe wa neno la Mungu. Kuna watu wanafikiria wachungaji hatuhitaji kuombewa. Ni kosa kubwa la jinai. Kuna watu wanafikiria, ndio maana Paulo anasema mkituombea na sisi pia. Katika watu wataalamu hakuwepo mtaalamu kama Paulo, wenye nguvu, wenye stamina ya kiroho, wenye uwezo, mpaka babake wa imani Petro anasema sijawahi kuona mtu mwenye nyaraka kama hizi na mwenye uwezo na vipawa.
Ndugu, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Huyu ni Paulo alikuwa anaomba waendelee kumwombea. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 25. Ndugu, tuombeeni. Hakuna mahali ambapo Paulo hakuomba maombi. Namkumbuka mwingine alikuwa ni mzee Moses Kulola. Hakuna aliyekuwa na nguvu ya kiroho katika nchi yetu Afrika na duniani miongoni mwa watu kama akina mzee Kulola. Nilikuwa siku moja nimekaa naye namfuatilia, alikuwa na nguvu, lakini bado kila kisimamo anasema niombeeni, na siku zingine alikuwa anahisi watu wamemwacha yuko peke yake hawamuombei. Alikuwa anakuja analia madhabahu. Ametulilia mara nyingi Kulola madhabahu. Naanza kulia, mmeniacha peke yangu. Kuna dhana ya kufikiria kwamba mtumishi wa Mungu hahitaji kuombewa. Ni kosa. Pamoja na nguvu yote aliyokuwa nayo, bado Paulo alikuwa anasema niombeeni. Kulola pamoja na nguvu yote alikuwa anasema ndugu niombeeni, siku zote niombeeni. Siku moja wakati nimekaa naye nitaka kutoa ushuhuda, nimekaa naye mahali fulani kule Lamada, nilikuwa nimekaa naye akiwa anafanya mikutano ya June Crusade na Easter Crusade. Mimi nilikuwa kiongozi wake wa protocol pale kwenye ile mikutano yake. Tukiwa tumekaa tunapanga mambo tunapanga na yeye. Tukafika sehemu akaanza kunisimulia jinsi alivyokuwa anamuomba Mungu. Akasema, Andulile, mwenzako nilikuwa sili chakula. Nilikuwa mimi nafunga tu naomba tu. Miaka hiyo naomba tu. Akanisimulia sasa, nilikuwa nafunga naomba siku 300. Nakula siku 60 kwa mwaka. Ndio yale maguvu kidogo tunayaona kwa mzee Kulola. Sasa nilikuwa nafunga siku 300 nakula siku 60. Mimi ilibidi niondoke kwenye kochi asije akaniuliza, Andulile wewe unafungaga siku ngapi? Na hapa nataka nizungumzie kale ka kipindi ka kipisi kasema, mkituombea na sisi pia. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa taarifa yako, point namba 2 katika hiyo hiyo B yake, kwa taarifa yako. Kuna wengine hapa huwa wanafikiria uwepo wa Mungu katika ibada unaletwa na mtu mmoja. Hiyo ndio zana iliyojengeka kila mahali. Wanajua tukienda tutakuta mchungaji Kamendo ameshaomba, upako tutaukuta kule kule, uwepo tutakuta kule kule. Ni kosa kubwa la jinai kufikiria kwamba uwepo wa Mungu katika ibada unaletwa na mtu mmoja. Unapenda nikwambie kitu? Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie kila mtu anahusika kuchangia uwepo wa Mungu katika ibada. Mshike mkono na mwingine mwambie kila mtu anahusika kuchangia uwepo wa Mungu katika ibada. Wa mwisho mwambie kila mtu anahusika kuchangia uwepo wa Mungu katika ibada. Hata mchungaji angekuwa wa kiroho kiasi gani, hairuhusiwi kusema yeye ndiye tutakuta upako wote, kila kitu amekileta. Sio kweli, hiyo ni imani potofu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hiyo ni imani gani? Itakuwa ni imani potofu, sio imani sahihi. Kila mtu, kwa taarifa yako, vile unavyokuja kwenye ibada ndivyo unavyochangia uwepo wa Mungu katika ibada. Ukija umekunywa moja moto moja baridi, unachochangia kwenye ibada kaupako ka moja moto moja baridi. Ukiwa umekuja na kauzinzi kidogo, kaupako unakochangia ndani ya kanisa ni kale kauzinzi uliko kafanya, ndio upako unaochangia ndani ya ibada. Ukija umetenda dhambi fulani, ndio unakuja ndani ya ibada, kaupako ka dhambi uliyoifanya huko, kama ni rushwa, kama ni uchafu, kama ni chochote unachochangia Ujijue, maana ulikuwa hujijui. Unachokichangia kwenye ibada ni kale kadhambi unapokuja nako ndani ya ibada. Kanisa la walokole huwezi kukatisha kwenye ule uwanja, wala huwezi kuligusa, kwa sababu ukiligusa utaanguka. Ukiligusa mapepo yatalipuka. Ibada za miaka 70 na kitu 80, hakuna mtu anakatisha hapo, akatisha sijui na sigara au akatisha, sio rahisi. Au akatoka huko akaingia na mapepo yake akakaa kwenye kiti, alafu akaja kutoa sadaka na mapepo yake, anakuja kutoa na anarudi nayo salama. Anakuja kutoa na majini yake, anakuja kutoa na anarudi nayo majini yake, anarudi nayo. Kwa sio, yani akigusa tu eneo la kanisa chini, kagusa tu sakafu pale huko, kajitahidi kakaa hapo, utasema mtoeni huyo, mpelekeni kwenye chumba cha maombi huko pembeni. Lakini leo hakuna tofauti, hakuna tofauti. Kwa sababu gani? Watu hawachangii uwepo wa Mungu katika ibada. Maombi ni maisha. Maisha ya maombi na elimu ya maombi ni vitu viwili tofauti. Leo hii shetani amelichezea kanisa, kaliachia elimu ya maombi, kalinyang'anya kanisa maisha ya maombi. Watu viburi vyao vyote, ana vitabu vya maombi, ana mapamphlet ya maombi, ana masidi ya maombi, ana maflashi ya maombi, kwa analinga na jeuri na kiburi, lakini hana maisha ya maombi. Shetani haogopi mavitabu wala maflashi. Ana makabati, mavitabu, mapamphlet ya kila namna, na leo mavitabu yanaandikwa sana kwa jeuri ya mtu kwamba yako mengi sana kule chumbani, hata ukitaka mengine nakugawia. Shetani haogopi mavitabu wala haogopi elimu, anaogopa maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa leo shetani amelinyang'anya kanisa kabisa, amelinyang'anya maisha, halina maisha ya maombi. Watu wamejaa tu ni kununua mavitabu anayaweka, nunua maflash anayaweka, mapamphlet mpaka atakufa anayaacha, yanaendelea. Maombi sio elimu ya maombi. Watu wana elimu, wanajua yote maombi yalivyo, lakini maisha hawana. Ujanja ni kwenye maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kama vile leo amelichezea kanisa shetani, amelinyang'anya nguvu za Mungu ambazo ndio msingi maalum wa Roho Mtakatifu. Kaliachia lugha, linanena tu, wachawi wananena, wazinzi wananena, matapeli wananena, waganga wa kienyeji wananena. Kaliachia lugha, linene tu na mbinguni aliendi. Kwa shetani anafanya kazi kisayansi sasa hivi. Sasa wewe achia lugha tu, wote wanene tu. Achia na wazinzi wanene. Pointi 4, kusisitiza umuhimu wa maombi. Pointi namba 1. Usipoomba unawaimarisha adui zako. Usipoomba unawaimarisha adui zako. Usipoomba unawaimarisha adui zako. Adui zako watakuwa imara, wataimarika, wewe utadhoofika. Na hakuna kitu kibaya duniani kama adui zako waimarike, wewe udhoofike, utapata shida. Kila siku adui zako wanastawi kiroho, kiafya, kifedha, wewe unadhoofika tu kila siku. Wakikuuliza vipi leo, unasema nafuu ya jana. Hakuna kitu kibaya duniani kama adui zako wafanikiwe, alafu wewe kila siku unadhoofika. Usipoomba unawaimarisha adui zako. Adui zako watakuwa vizuri sana na watastawi. Moja kati ya mambo mabaya duniani ni adui yako kufanikiwa wakati wewe kila siku unadhoofika. Point namba 2. Ukiwa mvivu kuomba, ukiwa mvivu kuomba, kumpigia Mungu magoti, iko siku utawapigia magoti wanadamu. Ukiwa mvivu kuomba, kumpigia Mungu magoti, usije ukasema ananitabiria vibaya, ndio ukweli halisi ulioko. Iko siku utawapigia magoti wanadamu. Moja kati ya mambo mabaya duniani ni kwenda kila siku kumpigia magoti mtu duniani, magoti unamuomba, naomba msaada kwake. Na Biblia haijaturuhusu hivi.
Nasema nampigia magoti Baba wa mbinguni, ambaye ubaba wa mbinguni na wa duniani amepewa yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaenda kumpigia magoti na anaomba kwa Mungu. Kwani usiende moja kwa moja kwa Mungu ukachukua ukapata msaada kwa Mungu huyo? Ukiwa mvivu kuomba, kumpigia Mungu magoti, iko siku utawapigia magoti wanadamu. Iko siku utawapigia magoti wanadamu. Na hakuna kitu kibaya duniani kama kupigia magoti watu wanadamu. Mimi nimejifunza maisha yote hiyo, nikasema siko tayari kitu kama hicho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tatu, ukitaka kuwa kiroho sana lazima uombe. Kama unataka kuwa kiroho sana, kuwa rohoni, lazima uombe. Lakini ukitaka kuwa mwilini sana, uwe mwilini sana, uwe mwilini, uwe kimwili kimwili kimwili, mpaka wazungu wanaita uwe backslider kabisa, unarudi nyuma huko, acha maombi. Ukitaka kuwa rohoni sana, lazima uombe. Kadri unavyotaka kuwa rohoni, omba sana, omba, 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 omba. Ukitaka kuwa mwilini sana, acha maombi. Dalili ya kuacha maombi hiyo, manake unaelekea mwilini, unarudi ulikotoka, unarudi. Jambo la nne, maombi unayoyaomba lazima yakusaidie wewe mwenyewe kwanza. Kama hayajaweza kukusaidia wewe, hayawezi kumsaidia mtu mwingine wa yote. Maombi unayoyaomba lazima yakusaidie wewe. Unajua kwa nini ndugu zako hawajakusaidia? Kwa sababu wewe hayajakusaidia bado. Maombi lazima yakubadilishe wewe kwanza, ndipo yanapoweza kubadilisha wengine. Kama hajakubadilisha wewe, hawezi kubadilisha mke wako, watoto wako, mume wako, familia, ndugu zako, hata unaotaka okoka, hata mabosi wako kazini, hawezi kubadilisha. Maombi lazima yakubadilishe wewe kwanza, ndipo yawabadilishe wengine. Vinginevyo inakuwa ni uganga wa kienyeji. Najua unataka sana yabadilishe mume wako, lakini kwanza ya kuchange wewe kwanza, ya kubadilisha. Pale ulipokuwa sio mwaminifu, wewe mwaminifu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja. Kwa hiyo Biblia inasema dumuni sana katika kuomba. Na hata Yesu alizungumza neno moja katika Luka 18 mstari wa kwanza, akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Kwa taarifa yako, siku zote ni siku za maombi, hakuna siku ambayo uombe. Na kuomba sio hiari, sio kujisikia, imekupasa. Bosi wetu sisi mkubwa ni Yesu. Kama bosi amesema imekupasa alafu haufanyi, wewe ukoje? Anza kujihesabu wewe mwenyewe ni nani, una tabia gani, una maisha gani? Kwenye hatari, unahitaji neema ya Mungu. Ukiwa umeinua mikono juu, sema Mungu nisaidie, katika jina la Yesu, nahitaji msaada wako. Neno hili limenifunua na kuniweka wazi, ndivyo nilivyo. Nahitaji kutoka hapa nilipo. Hii wiki iwe wiki ya kutoka katika mazingira niliyo nayo ya kiroho.
Tabasamu.